Biashara nyingi zinaanzishwa kila siku, lakini ni chache tu zinazodumu na kufanikiwa. Je, kuna siri gani za wafanyabiashara wenye mafanikio? Leo tutakufunulia mbinu za kufanya biashara yako iwe na mafanikio makubwa. Wafanyabiashara wenye mafanikio hujifunza soko lao kwa undani kabla ya kuanza. Chunguza mahitaji ya wateja. Wana nini kasoro? Wanahitaji nini? Tafuta ushindani. Nini wengine wanakosa kufanya? Pata data halisi. Usitegemee mawazo tu, tumia utafiti wa soko. Ushauri: biashara bora hutoka kwa kusuluhisha tatizo la wateja. Pesa nyingi zimepotea kwa kukosa mipango ya kifedha. Andika kila kipato na kutoa, fuatilia pesa zako kila siku. Epuka matumizi ya ziada. Usinunue vitu visivyo muhimu kwa biashara. Weka akiba kila mwezi, weka asilimia ya faida yako kwa ajili ya dharura. Ushauri: biashara bila bajeti ni kama mashua bila makasia. Wateja wa kudumu ndio msingi wa biashara yoyote yenye mafanikio. Salamu na heshima. Wateja wanapenda kutambuliwa. Toa huduma bora zaidi, fanya zaidi ya kile unachotakiwa. Tumia mitandao ya kijamii, wasiliana nao kupitia WhatsApp, Facebook au Instagram. Ushauri: mteja mwenye furaha atarudi na kuwaambia wenzake. Biashara nyingi zinaanguka kwa kukosa kubadilika na mabadiliko ya teknolojia na soko. Fuata mienendo mpya. Kama wateja wako wamehamia mtandaoni, wewe pia fanya hivyo. Jifunze mbinu mpya, teknolojia, uuzaji wa kidijitali na mifumo ya kisasa. Usiogope kujaribu kitu kipya. Biashara nyingi zilizofanikiwa zilianza kwa majaribio. Ushauri: kama hukubali kubadilika, biashara yako itakufa. Biashara nyingi hazina mafanikio ya haraka. Usitarajia faida ya haraka. Biashara nzuri huchukua miezi au miaka. Endelea kujifunza. Kosa sio kushindwa, bali fursa ya kujifunza. Kamwe usikate tamaa. Hata wafanyabiashara wakubwa walikuwa wameanguka mara nyingi kabla ya kufanikiwa. Ushauri: biashara ni kama mmea, inahitaji maji, mwangaza na muda. Biashara yoyote inaweza kufanikiwa ikiwa unatumia mbinu sahihi, ujasiri na uvumilivu. Anza leo, jifunze na usisahau kushiriki uzoefu wako na wengine. Kama video hii imekusaidia, subscribe, like na share. Kwa mafunzo zaidi, wasiliana nasi. Kwa heri na ufanikiwe kwenye biashara yako.